Majina anaitwa Mheshimiwa Tinson Nzunda, diwani wa kata ya Nyimbili, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Lima Kwanza na Lima Limited ambao ni wawekezaji katika sekta ya kilimo. Kampuni ya Lima Limited ilianzishwa mwaka 2003, lakini kampuni ya Lima Kwanza ilianzishwa mwaka 2015. Utaona majina ni kama yanashabihiana. Sababu za kuanzisha majina hayo mawili, la kwanza lilikuwa likidili na masuala ya kilimo, kilimo kama kulima kabisa, ikaitwa Lima Limited. Lakini ya pili ikawa inajihusisha na biashara za mazao yatokanayo na kilimo, tukaamua kuita Lima Kwanza. Lakini kwa sasa tumejikita katika biashara ya kilimo cha parachichi kwa kuwawezesha wakulima juu ya upatikanaji wa miche na mbinu za kikilimo, wanaita mbinu za kikilimo kwa maana ya kwamba mbinu za kigani. Hizo tunawawezesha, lengo likiwa ni kuwafanya wapate chanzo mbadala au chanzo kingine cha mapato kwa ajili ya maendeleo ya familia zao. Tuligundua kwamba kuwapa tu mazao ya kilimo ambayo kwa sasa ni zao la parachichi wakalilima bila kuwatafutia soko, tutakuwa hatujafanya jambo lolote. Kwa hiyo tuliamua kujikita katika kutafuta masoko nje ya nchi kwa ajili ya kununua matunda na kuyapeleka kuyauza huko. Tumeshauza katika nchi kadhaa za Ulaya, nchi za Netherlands, Ufaransa, lakini pia bara la Asia, huko Saudi Arabia, huko kote tumeuza. Kote huko tulikuwa tukitafuta masoko. Kuna changamoto nyingi sana katika kutafuta masoko na kuyapata yaliyo sahihi. Lakini tukagundua ipo haja ya kuwekeza mbali zaidi. Mbali zaidi tukaamua kuwekeza katika kukamua mafuta ya maparachichi. Lengo likiwa ni kwamba maparachichi yale yote ambayo yanaweza kuwa exported kwa ajili ya matunda ya kula yataenda huko, lakini yale yanayobaki mkulima anayapeleka wapi? Kwa hiyo tukaona ni vyema tumwanzishie pia mtaro mwingine au njia nyingine ya kuweza kuuza product yake inayobakia shambani. Lakini uzuri wa hiyo itanunua maparachichi yale yaliyo na quality ya export ambayo yanaitwa Hass, lakini pia hata ya kienyeji yatatumika kwa ajili ya kutengeneza mafuta na ambayo yanaweza kutumika katika viwanda vya ndani na nje. Lakini pia tunao mpango wa kuanzisha soko jingine, nalo ni la kutengeneza uji wa maparachichi, wenyewe wanaita guacamole. Uji huo nao una soko kubwa sana huko Ulaya, ili mradi tu ukipata vifaa sahihi vya kutengeneza. Kwa hiyo tupo kwenye mchakato wa kutafuta mtaji wa kununua mitambo hiyo. Tunaamini wapo watu wengi ambao watakuja nao watakuja kuongeza nguvu ya kuwanusuru wakulima wetu ili wasiendelee kuwa duni, kwa sababu kahawa waliokuwa wakiitegemea imeendelea kudorora siku hadi siku. Lakini hata hiyo nayo tunaendelea kusaidia kusambaza miche, japo bei za miche tuizalishayo ni kubwa kuliko bei elekezi za serikali. Hapo tunapata changamoto. Mkulima anategemea apate kwa bei ndogo, lakini nyinyi mmezalisha kwa bei kubwa, na si rahisi ukaamua kupoteza mtaji wako kwa kuuza kwa bei ndogo. Labda kwa hayo machache niwashukuru kwa kunihoji, asante.
Kubwa tunataka sasa tufahamu ujio wa balozi na kukutembelea, unadhani sasa wewe binafsi unaenda kufungua wigo wa biashara kwa namna gani?
Kimsingi kwanza nishukuru uongozi wa mkoa kwa kumleta balozi wa Indonesia kwenye eneo langu ili aweze kujifunza ninayoyafanya, na pia kama mtakumbuka, yeye alionekana kukubali na kukiri kwamba kazi tunayoifanya ni sahihi. Lakini kikubwa yeye kutaka kufanya partnership ya kibiashara na sisi, naiona ni hatua kubwa kweli kweli. Kwa nini nasema hivyo? Kama nilivyosema, kutafuta masoko hasa yaliyo sahihi ni kazi sana. Kwa mtu kama balozi hawezi kuja kutuangamiza akatuletea masoko yasiyo sahihi. Kwa hiyo naiona ni fursa kubwa sana kwa wanambozi, lakini kwa Watanzania pia.
Okay, mnahusika na kahawa pamoja na parachichi, lakini jamii kwa ujumla, wananchi wamehamasika sana kwenye uzalishaji wa parachichi hivi sasa. Nini hatima ya zao la kahawa?
Uzuri ni kwamba zao la parachichi si zao adui na kahawa. Mazao haya mawili yaweza kupandwa kwenye eneo moja. Kwa hiyo kuna advantage ambayo mkulima ataipata. Atakuwa na kahawa yake ikiendelea kuishi katika shamba, lakini pia akiongeza mparachichi mle bado anatumia ardhi ile ile, kwa hiyo hatahitajika kununua ardhi nyingine. Kwa hiyo kahawa haiwezi kufa kwa sababu ya ujio wa parachichi. Lakini kingine, namna unavyolima ndio inaweza kaua zao lako. Kama utaacha maparachichi yajenge vichaka vikubwa, basi yataua kahawa zilizo jirani. Lakini ukitaka kuidiscipline na kuifanyia pruning nzuri, itasababisha mazao yako yale yabaki yakiwa marafiki. Lakini kingine, zao la parachichi ni kinga upepo, na hamna kitu ambacho kahawa inakichukia kama upepo unaovuma na unaoharasi kahawa. Kwa hiyo tayari hapo kuna advantage hiyo, inaitwa intercropping. Utakuwa umefanya jambo moja, kama ilivyo siri ya misitu ya asili. Hakuna msitu wa asili ulio na spishi moja ya mimea.
Una mimea mbalimbali. Iko siri kubwa sana kuwepo kwa mimea mbalimbali. Husaidiana kama vile wanadamu tunavyosaidiana. Wapo Wanyeha, wapo Wandali, wapo Wanyakyusa, wapo Wakinga, wapo Wasafwa, wote tunaishi pamoja. Ipo siri kubwa katika kuhusiana, interdependence of living organisms.
Lakini kuna wengine wanaamini kuwa parachichi inaonekana ina bei nzuri sasa kwa sababu wanalipa machache, kwamba wakulima wakiongezeka, wakiwa wanazalisha kwa wingi, huenda soko likayumba. Hapo sijui unazungumzaje?
Katika maongezi yangu nakumbuka nilisema line moja tuliyoiandaa pale ni ile ya kuzalisha tani 2 kwa saa, lakini hiyo line moja tunategemea kuongeza line nyingine. Lakini sababu ya kuongeza line nyingine ni kwamba tayari zipo dalili za kila namna kwamba bidhaa zitokanazo na parachichi zinaendelea kupata umaarufu na soko kubwa duniani. Hivi ninavyozungumza, kama maparachichi yangekuwepo Mbozi, kuna watu wanahitaji container zisizopungua 20, lakini hayapo sasa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo uhitaji wa zao hili ni mkubwa. Lakini kingine ambacho ni cha advantage kubwa sana kwetu, parachichi zinazozalishwa ukanda wetu huu wa nyanda za juu kusini zinazalishwa wakati uzalishaji katika maeneo mengine ya dunia ni haupo. Kwa hiyo zinakutana na scarcity. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kusita, watu waendelee kuwa na nguvu ya kuwekeza kwenye parachichi kwa sababu uwezekano wa parachichi za ukanda wetu kukosa soko ni mdogo. Huzalishwa wakati ambapo zile za Latin America hazipo, si watu wa Spain huko hazipo. Sisi tunakuwa na product yetu hiyo ndogo ipo, kwa hiyo itang'ang'aniwa tu, watu wapate confidence wawekeze.
Haya, swali langu binafsi tu, mimi nataka mawasiliano ya kampuni. Mtu akitaka sasa kufanya biashara na kampuni, mawasiliano.
Ukitaka kufanya biashara na kampuni, sisi tunapatikana katika kata ya Nyimbili ambapo mimi ndiye diwani. Kwa hiyo kunikuta diwani kwenye kata yangu ni kazi rahisi sana.